Wewe mbona nichanganya? Unataka kuniambia huyo mzee amefika hadi kwenye kilenge changu na amekaa?
Ndiyo mkuu.
Amewezaje? Wakati mimi kilenge changu nimekifunga na hakuna mtu yoyote anaweza kuingia pale zaidi yangu. Au itakuwa miongoni wa wazee kuja kunitembelea?
Hapana mkuu, sura yake ni ngeni machoni pangu, ila yeye alichosema ni kwamba ulikuwa unamtafuta, kwa hiyo ameona asikusumbue, ni bora ajiete mwenyewe na yupo tayari kwa vita.
Du! Kulaleki. Wewe nishamjua huyo. Huyo mzee Kipala. Na muda sio mrefu hapa tumetoka kumzungumzia. Sasa hivi hapa. Mara hii yupo kilingeni. Kaja sema atakashughulikia mimi. Na nikicheza vibaya tu hapa atanikwenda kama nini. Nisikilize. Nenda mwambie mzee sijamkuta. Amesafiri. Mpaka 2027 ndo anarudi. Fanya hivyo chapu chapu bwana.
Amesema atarudi 2027. Na mshahara wangu je?
Sawa. Mimi nawaacha. Nawaacha muendelee na mapenzi yenu. Nyie mnapendana sana. Acha mimi ni step back. Ila tambua hatujaachana kwa amani. Na kwa kuwa huyo mwanamke wako ndo amesababisha mimi na wewe tumeachana, tambua nimeingia kwenye orodha ya maadui zake. Na hata ikitokea muda wowote kuanzia sasa huyo mwanamke wako amefariki, msihangaike kumsumbua Flora. Ni mimi ndio nitakuwa nimehusika. Na hilo naenda kulitekeleza muda wowote kuanzia sasa.
Binti yangu, damu yangu, kwa nini machozi yako yanatiririka?
Mbafu nini? Wewe bana boda boda. Yeye unakuja na kushinda kuwasha indicator. Washa indicator ndio unapitia wapi? Na mimi nipitie wapi? Pumbavu. Na ungenigonga uone.
Kitufe, mimi nahisi hapa itakuwa tayari, maana kwa jinsi alivyokuwa amechafuka hapa kisha kuwa msafi.
Jirani yangu, mimi nashukuru sana kwa kumsaidia ndugu yangu. Kama ulivyomkuta alikuwa ameharibikiwa tayari, yani mchafu, yani harufu zingine hata hazieleweki. Sasa mimi nilikuwa nashindwa kumsafisha kwa sababu mtoto wa kike na mimi mtoto wa kiume. Ndio maana nikasema atanisaidia masuala haya nani? Ndio maana nikaja kwako. Jirani yangu, mimi nashukuru sana kwa msaada wako, na usichoke kuwa na moyo kama huu. Lakini kingine jirani, nachokuomba, kama nilivyokuambia getini pale, yani hivi vitu viwe siri baina yangu mimi na wewe kuhusu matatizo ya Halima uliyakuta ndani.
Yaani usimwambie mtu yeyote yule. Asijue mtu. Maana mimi na maana yangu kweli kutunza siri kama hii. Maana ninachokifanya mimi nakifahamu, nakijua mimi. Kunachokuomba jirani, utunze siri. Nakuomba sana jirani yangu. Sijui umenielewa?
Mbona unanishangaza? Tena unanishangaza kweli yani. Unaponiambia tusiwaambie watu au nisimwambie mtu, kiukweli unanishangaza kwa sababu hali aliyokuwa nayo Halima sio ya kawaida. Na kwa jinsi nilivyomkuta amechafuka, katapakaa damu mwili mzima, hata mimi mwenyewe pia niliogopa. Ila nimepiga moyo konde na kumsafisha kama mwanamke mwenzangu. Lakini naomba nikushauri jirani yangu, kama kuna uwezekano, kwani tusiwaambie watu, kwa sababu kila mtu anakuwa na wazo lake. Huenda atakusaidia. Wengine watakushauri labda umpeleke hospitali, au wengine wanaweza kushauri umpeleke kwenye tiba za asili. Kwa hiyo mimi nakuomba usifiche kitu kama hichi, maana hili jambo ni kubwa kuliko hata unavyofikiria.
Jirani yangu, sio kwamba sitaki kuwaambia watu, yaani wajue kinachoendelea ndani. Hapana. Ninachotaka mimi natunza siri hii ili sangazi asijue, yaani mama yake na huyu Halima asijue, kwa sababu mama yake amesafiri. Baada ya kusafiri amekaa siku 3, amepata matatizo. Na huku nyumbani amekuwa matatizo. Sasa matatizo juu ya matatizo. Sasa ninavyojua mimi sangazi anaumwa. Anaumwa kweli. Sasa nikija kumwambia matatizo ya Halima, ndo kabisa nitamuongeza siku juu ya siku. Lakini pia matatizo ya Halima mimi najua chanzo na mpaka alimsababisha hivi, mimi najua. Kwa sababu sasa hivi tunatafuta dawa taratibu tu. Atakasa watu Halima, wala usiwaze. Ninachofanya mimi nawe sasa, unitunzie tu siri, asijue mtu yoyote nje hapo. Mwisho akajua mtu akampigia sangazi kijijini kule, yakawa mambo mengine. Na kuomba kweli jirani yangu. Sawa?
Sawa jirani yangu, mimi nimekuelewa. Lakini kama tatizo la Halima unalijua, basi fanya haraka ili apone. Pia ikitokea tena kajichafua kama alivyojichafua leo, usisite kuja kuniita. Nitakuja kumsafisha. Lakini jirani, isiwe kama leo. Hata 2000 cha maji.
Penda hela kibonge huyu, nataka sasamba eh. Fumbulia maji. Penda hela, toka toka. Penda sasamba huyu. Nataka sasamba huyu.
Ungo vipi? Ungo simpe kabisa huu. Yaani ungo tengeni ninunue, hata safari ya mbali sijaenda. Nienda tu Zanzibar juzi hapa. Nimeenda Zanzibar nimerudi. Haya leo nimetoka hapa nikaende Kongo. Uanze kunizimikia njiani. Ndio maisha gani haya? Mbona kila kitu? Mpaka mafuta ya maiti nimeweka huko. Cheki sasa. Nimetoka vizuri tu mwenyewe. Shida yangu niende Kongo. Haya nimefika Buguruni pale, nikataka nitafute Ubungo. Nafika Ubungo, nataka nitafute Kimara. Nifika Kimara, nataka nitafute Mbezi. Hata Mbezi sijafika, nidondoka hapa katika makazi ya watu. Watu wakiniona inakuwaje hapa? Ungo, what's problem now? Alafu huyu mkongo huyu atakuwa tapeli huyu. Akia Mungu nasema huyu mkongo huyu, huyu tapeli. Kantapeli. Huyu ungo gani huyu? Ungo nimetoa mapesa mengi nimenunua ungo, afu ungo wenyewe usharibika siku mbili tu ushavunjika. Maisha gani ya kitapeli? Huyu mkongo tapeli sana huyu. Safari yangu imeishia hapa. Mimi napandaje na naondokaje huko? Safari kwa vikwazo vikwazo.
Wewe.
Hakuna haja ya kulaumu watu. Mimi ndio nimeamuru au nimeamua wewe utue hapa.
Wampoto.
Ba.
Kitufe. Nini? Yaani imekuwaje? Ni kivipi yani? Hebu nieleweshe basi vizuri. Sasa nisikilize basi. Sasa hivi uko wapi wewe? Haya sawa, tukutane hapo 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 hapo, nakuja sasa hivi. Poa.
Kijana, pamoja na kwamba nikugandisha, lakini bila shaka masikio yako yanasikia na nitakachokiongea utakuwa unakielewa vizuri tu. Muda mchache uliopita umekuwa ukijitapa mbele ya mteja wako ya kwamba utaniua, yaani utanimaliza mimi na mwanangu. Nami nikaona isiwe tabu, nimekuja, nimekufuata kilingeni kwako ili kukurahisishia kazi. Sasa mbona wanikimbia? Unamwambia kijakazi wako kwamba tu mimi hapa sirudi tena mpaka 2027. Mimi nilijua labda nilivyokuja hivi ndio utakuwa wakati wako mzuri wa kufurahi kwamba nimekupunguzia kazi, kazi imekuwa nyepesi. Au la, ungefurahi kwamba sasa ukifanya kile ulichokuwa unakifanya, sijui uliwaza nini. Wewe ndio unajua ulikuwa unawaza nini kwa upuuzi na ujinga wa akili yako. Mimi nifikiri labda tungepigana ili apatikane mshindi. Matokeo yake unanikimbia. Nielewe nini sasa?
Kitufe. Kuna nini kwani? Halima kawaje tena?
Sela wangu, mimi hata sielewi. Unaona? Nyumbani pale alikuja jirani yangu mmoja hivi kuja kumsafisha Halima, maana alikuwa amechafuka, yani amekuwa mchafu hatari. Nikasema ngoja nitafute mtu aje kumsafisha Halima. Sasa alipomaliza kazi mimi nikamwona nisindikize dada huyu. Narudi tu nakuta Halima amebinuka na kiti binu. Alafu amesimia, nilipomwona amesimia, mimi hata sielewi sela wangu. Na nimechanganyikiwa hapo.
Kwani bado anakohoa damu kama ilivyokuwa mwanzo?
Sela wangu, walaka huwe damu unavyokuambia. Nimemkuta tu amebinuka na kitu binu kama nilivyokuambia. Yaani sielewi. Yaani sijui amekufa alipo pale au amesimia. Wala sielewi. Ndio maana nikaamua kukupigia wewe simu. Tuonane, tujue tunafanyaje Sela. Mimi sielewi. Yaani tufanye mpango tumpeleke hospitali. Yaani sielewi Sela.
Nisikilize Kitufe. Mimi nafikiri tuendelee kuwa na msimamo wetu ule ule. Hapa cha kukushauri, Hamna haja ya kumpeleka Halima hospitali. Cha msingi na cha sekondari ni kumtafuta Tani.
Sela wangu, nisikilize kwa makini kweli. Tena utungamane. Utungamane kabisa. Yaani ninachokiona mimi kwa sasa hivi alipofikia Halima pale, sio pa kumpeleka unapotaka wewe. Sijui kusuluhisha, sijui kufanyaje, mimi sikuelewi. Ninachotaka mimi tumpeleke hospitali tu. Na kingine sela wangu, nimekusikiliza vitu vingi sana, wala kimoja kilileta maana kwa Halima. Kila kitu kinagonga ukuta. Unaona, mimi hata sielewi sasa hivi. Kwa mimi sitaki kusikiliza chochote. Ninachokitaka mimi tumpeleke mtoto yule hospitali.
Sawa basi, ngoja niheshimu mawazo yako. Nafikiri wewe tangulia nyumbani. Ngoja mimi niende kijiweni nikatafute bodaboda haraka haraka alafu tuje tumpeleke huko hospitali.
Sasa unaona sasa, hayo ndo maneno. Utanikuta nyumbani kwa.
Blaza, hivyo unachokisema ni kweli? Maana mimi nimezunguka jengo lote hili. Nimejaribu kuchungulia mpaka ndani. Lakini inavyoonekana hospitali imefungwa muda mrefu sana. Inawezekana hata labda miezi 6 iliyopita. Kwa sababu hata vitanda vyake nimejaribu kuchungulia, nimeona kabisa ni kumejaa vumbi. Sasa wewe unaponiambia kwamba leo asubuhi umeleta abiria hapa ambaye ni mgonjwa na akatibiwa hapa, hii inawezekaneje? Upo serious kweli?
Brother, nachokiongea nina uhakika. Nimetoka hapa asubuhi ya leo, yaani masaa machache yaliyopita, nimemleta mteja hapa. Na wagonjwa walikuwa wamepanga foleni pale na madaktari walikuwa wanaendelea na kazi yao kama kawaida. Sasa nashangaa kuona sasa hivi pamefungwa, yaani hamna huduma yoyote inayoendelea.
Kitufe, Halima yuko wapi?
Halima yuko pale, mimi sasa kwenye nyumba ndogo ndogo ile pale.
Kitufe, nisikilize ndugu yangu. Huenda anachokisema huyu blaza bodaboda ni kweli. Pengine kabisa hospitali ikawa inafanya kazi tena vizuri tu. Ila sasa hapa nimeanza kuhisi jambo. Inawezekana hiki kinachoendelea hapa ni mauzauza ya Tanita.
Ba.
Sasa sikize kijana, mimi hapa sijakuja kwa ajili ya ugomvi, kupigana na wewe. Nimekuja kwa ajili ya kitu kimoja tu. Onyo. Onyo kali kwamba achana na familia yangu, achana na wanangu. Halafu na ile biashara unaofanya na ule mwanamke, achana nayo. Labda kama ulikuwa hujui, yule mwanamke ni sikio la kufa. Nimeshamuonya mara nyingi sana kuhusu habari, aliendelea nayo, lakini nikaona nisiishie hapo, nikutafute wewe kwa sababu nimegundua wewe ndio unampa jeuri. Nikutafute ili na wewe nikuonye, nisionye mtu mmoja, lakini kama na wewe ni sikio la kufa utaamua. Ila nakuambia ukiendelea, kitakachowakuta ni kile kilichomfanya nyoka akakosa miguu. Achana kabisa na familia yangu, kaa mbali na familia yangu, sintorudia tena. Tofauti na hapo, tusije tukalaumiana.
Mama, mama, Nakufa, mniokoe jamani. Umzee nuksi kweli. Kudada kisasa. Umzee lawama.
Wewe Mariam wewe. Unaenda wapi?
Mimi naenda hapo tu.
Wapi hapo? Kwa sababu Mariam nilikuwa nikikufuatilia muda wote. Nimekufuatilia tangia unatoka nyumbani. Umetembea we nyumba zote ukazimaliza. Ikafikia tu ukaingia vichakani huku polini unatembea. Hadi nilikuwa napata wasiwasi nikajua labda kuna mtu unaenda kukutana naye. Lakini kadri ninavyozidi kufuatilia naona unazidi kutembea tu. Ndio kaona nikushtue. Mariam, nini kinachoendelea? Niambie basi kuna kitu gani ambacho kinaendelea ili niweze kujua, niangalie tunatatua vipi. Lakini sio kuwa unakuja huku vichakani unatembea tembea tu kama mwenda wazimu. Eh? Sitaki chochote kibaki kukute. Kuna nini?
Adeli, naomba unisikilize kwa makini. Kuna mambo yangu nafuatilia, kikamilika tu haya mambo, tayari nitakaa ndani unapotaka wewe, utaenjoy unavyotaka wewe. Kwa hiyo hilo usijali. Hapa yenyewe kuna vitu vyangu nafuatilia. Si umenielewa?
Nisikize Mariam. Mbona mimi sikuelewi siku hizi? Yaani sikuelewi kabisa yani. Sikuelewi kwa sababu nyumbani hupatikani. Asubuhi haupo, mchana haupo, jioni haupo na hata usiku haupo. Yaani wewe kazi yako ni kutembea tembea tu na kuzurura. Yaani umenifanya hata nisione umuhimu wa kuhama kule kwako tukaja kuishi pale kwangu. Kwa sababu kila nikigeuza jicho sikuoni wewe mpenzi wangu. Namuona yule mwanamke ambaye simpendi, ambaye nikimtazama hadi nataka kutapika doli. Ndio namuona tu pale nyumbani. Lakini wewe haupo. Sasa ndio maana nakuuliza unaenda wapi?
Naenda pale juu pale. Kwa ndugu zangu kuna msiba tumefiwa, kwa hiyo naenda kuzika. Kwani shida iko wapi? Kwa mimi ni vibaya kwenda msibani? Au mimi sistahili kwenda kwa ndugu zangu kwenda kuzika ndugu yangu?
Wewe. Mariam umefiwa?
Eh.
Ah. Pole.
Asante.
Unaenda wapi sasa?
Wewe msema wangu. Nini kwani bana? Wewe nisumbua.
Sasa unaenda wapi sasa?
Kwenda wapi? Kwenda wapi kufanyaje? Kwani hujui kinachoendelea? Halima mpaka sasa hajaamka. Unanishikashika unanishika nini sasa? Ba, niache bana. Niache nifanye mambo yangu mimi mwenyewe. Sitaki unishikeshike. Kwanza sasa hivi ninavyokuambia, sitaki kushauriana na wewe chochote. Niache nikafanye mambo yangu mimi mwenyewe. Wewe umenifelisha mambo kibao mpaka sasa mtoto unamisimia kule. Wala amki. Haya, sasa unanishikashika nini? Unataka kuchana shati. Wewe vipi bwana wewe?
Hivi unazungumza nini wewe? Eh? Unazungumza nini wewe? Unajisikiliza unachokiongea hapa? Kitufe, mimi napoteza muda wangu mara ngapi kuja nyumbani kwenu kwa ajili ya kumsaidia Halima? Hivi ningekuwa sina uchungu na Halima ningekuwa nakuja? Au unaniona mimi sina kazi za kufanya, si ndio? Na huruma sana na yule mwanamke. Na ndio maana unaniona nahangaika kama hivi. Sawa eh? Inawezekana kweli ile hospitali inafanya kazi vizuri tu, lakini ni michezo ya Tanita. Nalielewa hili Kitufe. Unapaswa unisikilize, mimi sio mpuuzi kama unavyofikiria wewe. Hakuna namna nyingine yoyote ya kuweza kumsaidia Halima basi na kuongea na Tanita. Sawa eh? Zaidi zaidi tu kimbeba mtoto kumpeleka unakotaka wewe ataenda kufa. Niache nikaongee na Tanita, nielewe hilo basi.
Msela, masuala ya Tanita mimi sitaki kusikia tena. Wewe kila kitu Tanita, Tanita, sijui nani nani, sitaki. Na vitu hivyo wala vileti maana. Unaenda kwa Tanita kurudi hapo na kuja kunisimulia Nsela bana, Tanita amesingua, mkufura amechukua, sijui amefanyaje. Mimi unazidi kunifuruga ubongo. Haya, leo limetokea ile. Halima amesimia, sijui amefariki wala si leo. Wewe unakuja kuniambia tena uende kwa Tanita kufanya nini? Ukafanya nini kwa Tanita Nsela ninavyokuuliza? Ninavyokuambia wewe Nsela, wewe ndio ulisababisha matatizo yote haya mpaka Halima kuwa. Nyinyi sasa mnataka kumfanya mtoto wa watu ule asimi afe kabisa, afe moja kwa moja. Akirudi sangasa kijijini kule, aje kunitia mimi lawama. Eh? Kwa sababu ndo aliniachia. Eh? Aliniachia mtoto huyu. Tupo wawili tu ndani. Sasa hivi nipo kama peke yangu maana yule haeleweki. Eh? Bora alifika wachisi vile vile. Anahangaika hangaika ni majalala ya watu. Eh? Alikuwa tu vizuri tu vile. Sasa hivi mimi ndo nimefurugwa. Sasa hivi Halima ndo alipolala amelala, wala aongei asemi chochote. Mimi nafanyaje? Alafu sasa hivi unaambia twende kwa Tanita sijui. Uende si ukamfanyaje Tanita ukamwambia nini? Mimi sitaki usuluhisho za Nsela. Niache. Tena hapo nimempigia dereva bajaji, niongee naye, nimuelekeze tumchukue mtoto tumpeleke ku hospitali nyingine. Yaani nitafanya juu chini, Halima kae sawa. Yaani sitaki kabisa usauli na wewe.
Hata nikikuacha ukaenda kwa huyo bajaji, si umeongea na bajaji, si umfuate Halima umpeleke si hospitali unazosema wewe.
Narudia kukwambia hii kauli, Halima hatopona.
Mimi kusema kweli naomba unisamehe sana Mariam. Yaani nilikuwa sijui kabisa. Lakini sasa na wewe kwa nini unafanya hivyo? Eh? Inatokea tunapata msiba mzito kama huo, kwa sababu mimi na wewe sasa hivi ni kitu kimoja. Yaani tunapata msiba mzito kama huo, ndugu yetu anaondoka hapa duniani, lakini unipi taarifa. Wewe unaenda mwenyewe.
Mimi nilivurugwa, ndio maana nikaamua tu niondoke nitoke, kwa sababu huyu alokufa ni ndugu yangu kabisa, yani mtoto wa mjomba wangu kabisa. Ndio maana nilivurugwa nikaona tu niondoke tu, nitakupigia hata simu nitakwambia kwenye simu. Nilivurugwa, si unajua mtu ukifiwa yani akili inavuruga kabisa na mafaili yanachanganyikana kabisa. Ndio maana nikaamua tu nitoke tu niondoke bila kuambia. Ndio hivyo mimi nimefiwa. Mimi naondoka.
Nisikilize Mariam, nisikilize. Mimi narudia tena, naomba unisamehe sana sana sana. Na naomba tuongozane wote. Twende tukafike kwenye huo msiba wa wakwe zangu huo uliotokea.
Ah, hapana Adeli. Wewe haustahili kwenda kwa siku ya leo. Siku ya leo ni ya msiba, sio ya kwenda kukutambulisha wewe. Inabidi nikutafutie siku yako ya kwenda kukutambulisha, kwa sababu bado hujajulikana kwa ndugu zangu. Sasa kweli niende kwenye msiba, afu tena popote tena nikakutambulisha. Sasa inakuwa za wapi hizo? Hizo sio mila za kwetu sisi. Sisi lazima uende siku ambayo ni ya kawaida, unawapanga wazazi wako, unawapanga ndugu zako, bwana mimi namleta mwenzangu, ndio nakutambulisha. Lakini siku ya msiba kweli watu wanalia, wana majonzi. Kweli ndio nianze kuwaita ndugu zangu, wanaanza niti huyu ni mtu wangu, huyu ni mwanamume wangu, inakuingia kweli? Mimi nitakupeleka siku nyingine.
Mariam, mimi sijasema kwamba uende kunitambulisha kule. Mimi nataka niende nikaone hao wakwe zangu.
Hapana, haiwezekani. Yaani elewa tu hilo, maana haliwezekani.
Bwana mimi sitaki Mariam, mimi sitaki.
Kwa sababu aliyepo nyuma ya huu mchezo sio Flora tu, unalijua hili, na Tanita pia anahusika. Na mara ya mwisho alisema kauli yake kwamba leo kesho tukimwona Halima amekufa asilaumiwe Flora, yeye ndo tatizo.
Halo.
Halo.
Kwani uko wapi? Maana sisi tuko ndani kidogo huku chacholoni kutaka unichukue mgonjwa maana.
Ah, kuna dharura imejitokeza, kwa mimi siwezi kufika huko.
Sasa ila wangu mbona sasa kunifuruga sasa? Sasa lula gani? Kati tumeongea vizuri tena sasa hivi dakika 5 tu sasa tumeongea. Alafu sasa mpata salula tena.
Yaani bora nakwambia na dharura, elewa, nakwambia nipata na dharura.
Sasa nsela mpata salula si useme salula gani?
Hapa kwanza nimekufa, nipo monchwari hapa nakaribia kutana na malaika mtoa adhabu.
Sasa umekufaje wakati unaongea na simu nsela?
Ah, mimi leo nimekufa.
Ona sasa amekata simu. Kwani madereva sasa hivi bajaji wanafuta bangi au jamani? Mbona si leo?
Hivi nikwambie mara ngapi ndugu yangu ili unielewe? Hayo majibu unayoyasikia hayo, inawezekana kabisa huyo sio dereva bajaji. Ni michezo ya Tanita inaendelea. Hebu niache nikazungumze naye na imani tutaelewana, kila kitu kitakuwa sawa.
Ukikataa nisiende basi mimi najiua.
Basi basi basi. Tutaenda wote. Usijali.
Tutaenda wote?
Tunaenda wote.
Nimefurahi.
Ila kwa sharti moja. Msibani hawaendi na kaptura.
Alafu kweli.
Sasa hapo nenda kabadilisha suruali, badilisha na t-shirt upendeze ndo tuende wote.
Ah, basi sababu ile shati yangu ingelinyoka hapa.
Hiyo hiyo ndio inayokupendezaga.
Unaipenda.
Haya, nenda basi, fanya haraka unikute hapa.
Sawa, nakuja mama.
Haya, poa, nenda. Jamani. Yaani kila saa gingi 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 gingi, sina hata raha yani. Kila ninapoenda lipo nyuma. Sasa hapa Mungu wangu linakuja linanifuata nyuma, naenda zangu kumaliza mambo yangu, mtu yuko hapa. Haya, asingenishtua. Singenifuata mpaka kilingeni, maskini ya Mungu, naongea na alopoka maneno yote ile, singesikia huyu. Na bora hata lilivyonishtua. Yaani haki ya Mungu inabidi tu nilipunguzia dawa. Maana nimemloga sasa mpaka imepitiliza. Kama ni upendo sasa hiyo ni too much, sio upendo tena ni fujo. Ka! Ah, haki ya Mungu. Yaani hapa la msingi nilikimbia tu niwahi fast nikamaliza mambo yangu. Nikiendelea kuchelewa hapa litakuja sasa hivi. Maana mtu alologwa anafanya kazi kama kabonyezwa na remote. Utaliona ile hapa. To! Usha muda mwingine mzuri, muda mwingine mbaya. Yeye. Najua.
Unajitachongeza mwendo fike rengo yanakombea jua, atakufanya msukule wema wako kwake bure, ana jema wara na bado atakutoa kafara.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga toto wadogo.
Nyinyi mnanichukuliaje mimi yani? Eh? Nimekaa kule kwenye kilinge cha Makurusa muda mrefu, karibu nusu saa nzima inapita. Hayupo. Nakuja hapa naona kuta umekaa kaa ovyo tu, yani umejiweka weka tu hapa. Haujui hata kama kuna wateja kule wamekaa. Unaweza ukaniambia Makurusa yuko wapi? Maana nimemsubiria kuanzia saa ngapi ile mpaka saa hizi ameniambia kazi yangu itakamilika saa 7, saa 7 kamili. Saa hizi ni saa 8 inaenda na saa 9 hii. Hajakamilisha chochote hapa. Yuko wapi Makurusa? Na unafanya naye kazi vipi? Mbona mjeje mjeje sana? Mswahili mswahili sana yani. Anazidi kunizungusha tu hapa, kunitapeli tapeli tu hapa. Amezoea kutapeli tapeli watu wengine. Mimi sitapeliwi. Makurusa yuko wapi?
Dada, tatizo lako unaongea sana. Mambo huwa yanabadilika. Dada yangu, mtu ambaye unamtolea maneno makali kiasi hiko, laiti kama ungejua hakusikii na hatakuja kukusikia kamwe.
Hawezi kunisikia tena kivipi? Eh? Unamaanisha nini yani hawezi kunisikia tena?
Dada yangu, mganga mkuu Mzee Makurusa hatuko naye tena, amefariki.
Amefariki saa ngapi? Mbona mimi muda si mrefu nimeongea naye. Na muda ule umetukuta pale. Haya, amefariki saa ngapi?
Dada yangu, kifo huwa hakipigi hodi. Mzee Makurusa amefariki nusu saa iliyopita. Kwa mimi ninachokuomba ni bora tu ungeondoka kwenye hivi vilinge vya Mzee Makurusa family, maana wazee wanakuja sasa hivi kuendelea na taratibu za mazishi. Kwa hiyo ningekuomba utafute mganga mwingine ambaye atakayeweza kutatua tatizo lako. Makurusa hatuko naye tena.
Mimi unanichukuliaje mimi? Unaniona mimi mtoto mwenzio sio? Kwa hiyo umeniona mimi ni mtu wa kudanganywa danganywa. Naongea na wewe usinitumbulia macho. Unaniona mimi mjinga na kuuliza? Nishajua na nishatambua Makurusa yuko hai. Unajiuliza nimejuaje? Ni hivi, Makurusa alinipa irizi ili tuwe tunawasiliana kishirikina, na alishaniambia ameunganisha irizi na roho yake. Ina maana kwamba kama Makurusa amefariki, ina maana na hirizi haipumui. Nimeshika kiuno changu, hirizi inapumua tena kwa kasi ya ajabu. Hii inamaanisha kwamba Makurusa yuko hai tena mzima wa afya na hayupo mbali na hapa. Naomba uniambie Makurusa yuko wapi kabla sijakunasa vibao.
Ah! Wampoto.
We Bakate, mbona hivyo? Nakuona karibia dakika 10 sasa unazunguka nyumba nzima, yaani huulizi wala uongei chochote Bakate, unaingia unatoka, unaingia ndani unatoka, kwani kuna nini unatafuta? Maanake yani unavyoonekana kama kuna kitu unatafuta. Unatafuta nini kwani?
Natafuta ile shati yangu iliyochorwa nyoka hapa. Umeiona?
Bakate jamani, yaani kumbe kitu chenyewe ni hicho. Si ungeniuliza? Kumbe muda wote unahangaika unatafuta nguo. Hiyo nguo mimi nimeifua, nimeianika kule nyuma kwenye kamba na nimetoka sasa hivi kuianika.
Unasemaje? Nani kakwambia ufue shati yangu? Na nani kakupa idhini ya kugusa vitu vyangu wewe?
Wewe mbona mbishi sana wewe? Umeshaambiwa tayari Makurusa nimefariki, unakataa kitu gani? Unafika tu peke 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 peke. Nisikize kwa makini bwana. Kwa kifupi, kazi yako siiwezi. Kazi yako ngumu sana Mariam. Na ndio maana nimeamua nijifiche, nijifanye kama nimekufa, uondoke mtafute mtu mwingine. Mariam, yule mzee kipara yule unabishana naye ni hatari sana. Na kwamba utazunguka waganga wote, hakuna hata mganga mmoja ataweza. Ah! Yule mzee hatari sana. Yaani Mariam, yule mzee amechezesha singeli. Ile nyimbo ya Divorce na mzee wa box ile pale. Challenge ya leo wale hatuchezi hivi. Challenge ya leo hatuchezi mapiano. Challenge ya leo tunacheza singeli kuganda. Oya ganda. Amenigandisha yule mzee. Masaa matatu ananchamba tu. Ananiambia matarabu tu, anaenda hivi anaenda hivi. Yule mzee kipara nuksi sana. Sasa nisikize bwana. Nenda katafuta waganga wengine ambao wanajua hizo kazi. Toka hapa. Siwezi nikafa sababu 15,000.
Naomba unisikilize Makurusa. Huo umefanywa nini? Sijui umechezeshwa, sijui umefanyaje, mimi hayanihusu. Mimi ninachotaka ni kazi yangu ikamilike. Vinginevyo Makurusa hatuwezi kuelewana. Umeniambia unaenda kumuoa yule mzee na mtoto wake. Unachosubiri ni kitu gani? Nenda kakamilishe kazi yangu bwana. Haya mambo mengine mimi hayanihusu. Umetishia sijui umefanyaje na yule mzee, mimi inanihusu nini? Nenda kafanya kazi yangu. Vinginevyo tutakuwa hatuelewani.
Huu mshamba nini? Hiki kipande kina shobo sana. Eti mimi nataka kazi yangu ikamilike, nataka uende kule umwone mzee na mwanae. Who are you?
Mbona hutaki kuelewa? Ona sasa ushaniharibia mimi. Mimi nitavaa nini sasa uko ukweni? Yaani wewe unashika vitu vya mtu bila kujua hata ratiba gani. Nisikilize kwa makini Doli. Nisikilize na unisikilize kabisa. Nishakwambia na ninarudia tena. Sitaki uguse vitu vyangu kwa sababu hujui ratiba zangu. Mwenzako anajua ratiba zangu. Eh? Na nishasema kwamba kila kitu ambacho kinanihusu mimi atakuwa ananifanyia yeye. Wewe sikutambui sasa hivi.
Una matatizo gani wewe? Tambua mimi na wewe bado ni mke na mume, kwa sababu hatujaachana. Na watu wote wananitambua kama mimi ndo mke wako. Aya, unasema una mwanamke, yuko wapi mwanamke mwenyewe? Na mwanamke mwenyewe anavyoonekana hana hata mapenzi na wewe. Anakudanganya Bakasi, hakupendi. Mwanamke mwenyewe kutwa kiguna njia. Asubuhi pwe kashaamka. Na saa zingine alalagi hata hapa ndani. Nimejua labda umetafuta mwanamke mwingine kwa sababu ya ubizi wangu wa kazi. Sasa hivi maskini ya Mungu nimejitahidi kupunguza kazi. Nimeamua kutulia nyumbani. Nimebadilisha mpaka na muonekano wangu Bakasi. Sikuwa hivi mimi, nadhani mwenyewe unaniona. Sasa hivi nasuka. Navaa hereni, nabadilisha hadi nguo. Yote kwa sababu yako mume wangu, labda pengine nikiwa hivi labda nitakuvutia, utakuwa karibu na mimi. Lakini yote ni bure kwako Bakasi. Nifanye nini mimi? Nikufanyie kitu gani Bakasi jamani, labda utatulia mume wangu. Sasa hapa nataka kuamini kwamba wewe Bakasi utakuwa umerogwa. Sio bure.
Unasemaje?
Umerogwa Bakasi ujioni?
Nimerogwa na babako eh? Kumbe ulimwambia babaka niroge, si ndio? Ulimwambia baba.
Halima, yani najisikia vibaya kweli ulivyokuwa kwenye hali kama hii. Yani nimekuwa sielewi kabisa mpaka nakosa nguvu, yani naumia moyoni unavyoteseka namna hii. Sasa Hali uliyokuwa nayo sitaki iendelee kabisa. Yaani mama yako arudi safari ya kukuta upo hivi, wakati alikuwa changangali kabisa. Yaani una nguvu, unafanya mambo yako yote bila wasiwasi. Sasa akikukuta kwenye hali kama hii, anataka kuniona kama mimi sina akili, kwa sababu ananiamini kweli. Ndio maana kaniachia maagizo kwamba nikutazame mdogo wangu. Sasa una hali ya kukuta. Sasa basi Halima, nimeamua nifunje kabati, nivae nguo zangu nzuri hizi, Nikombe msaada huko kwa viongozi wa dini ili waje kunisaidia swala hili ngumu lililonishinda mimi. Sasa mwezi mzima unaishi hujakaa sawa, kwa sababu nikisema ni lembelembe ni yani nikae tu na kuangalia tu dongo longo macho, litakukuta jambo. Yani sitaki kabisa litoke jambo kubwa kwako wewe. Yani eti Folola sijui Wanchema Tanita sijui nani waje kukusulu, yani wakupoteze duniani. Yani nitakuwa mtu wa ajabu kweli, yani mtu nisiokuwa na akili, yani nitakuwa mtu sina maana kabisa, mpaka familia itaniona mimi sieleweki. Kuna ndo maana leo nimeamka na nguvu na jasiba ili niende kwa viongozi wa dini watupe msaada wakusomea hata dua uganga male mama yako kukute huko vizuri kabisa, maana sitaki uwe katika hali hii uliyokuwa nayo, maana mimi inanitia unyang'onyo.
Tanita, umenistua. Umenistua kidogo kutokana na mazingira tuliopo. Unajua huku ndani kwako kunashangaza sana. Yaani huku kumejaa giza. Yaani kama usiku vile. Lakini ukitoka kule nje kweupe, yaani jua kali. Maana hapo kabla hujawahi kuniletaga mazingira kama haya. Hivi Tanita, hapa ni duniani kweli?
Haikuhusu. Na dakika moja tu ya kukusikiliza. Sema kilichokuleta.
Sawa. Acha tu kwanza niseme asante kwa kukubali kuonana na mimi na kuleta mazingira haya. Ila nisikupoteze muda. Kilichonileta mimi hapa Tanita ni kukuomba tu msamaha kutokana na makosa ambayo mimi nimekukosea wewe. Najua kabisa umenikasirikia vya kutosha. Vile vile kumwombea msamaha jirani yangu Halima. Unajua anapitia hayo yote kutokana na mimi. Tanita, adhabu uliompa Halima ni kubwa sana. Kwa sasa Halima hawezi hata kuongea kitu chochote. Yaani hawezi kabisa kunyanyua ulimi wake kuzungumza neno hata lolote lile. Anabaki tu mtu akumtazama tu hivi mtu akiwa anazungumza. Hali ambayo inamchanganya yule ndugu yake aliyebaki naye. Kiasi kwamba ameanza mpaka kunituhumu mimi kwamba ndo nimekuwa sababu ya kumuongezea matatizo. Mwanzo alikuwa ni kichaa tu anazunguka huku na huku, lakini ilikuwa afadhali kwake. Sio kama sasa hivi alivyo. Kwa hivyo nimekuja hapa kukuomba muondoshee ule ugonjwa uliompa, walau arudi tu kwenye hali yake aliyokuwepo nao hiyo ya ukichaa. Japo naamini na yenyewe kama utaamua unaweza ukamuondoshea pia.
Akabaki kuwa salama salimini kama alivyozaliwa. Nakuomba sana mamangu, msaidie tu kwenye hilo. Halima tu akae sawa. Na labda nikuahidi jambo moja. Navyomwombea hivi msamaha sio namaanisha kwamba akishapona akawa sawa sawa kwamba mimi nitarudiana naye na tuendeleze mapenzi yetu. Hapana. Nakiri kabisa kwako hapana. Na kuahidi mamangu, kama Halima atapona atakuwa sawa sawia, mimi nitakaa naye mbali mbali sana, na nitakuwa nakutii kila kitu ambacho utakuwa unaniamrisha, na tutaendelea na mapenzi yetu kama kawaida. Na nikwambie tu kitu kimoja kwamba yani upendo uliokuwa nao mwanzo kwako, yani nitazidisha mara 100 yake. Yani nitakupenda mno mno.
Kijana, unajua kabisa mimi sio jini mbaya na huwa sifanyi mabaya. Lakini muda ule nilipokuona unamjali yule mwanamke kuliko mimi, moyo wangu uliuma sana. Ulinivunja vipande vipande. Labda nisizunguke sana. Iko hivi, nilinuia huyo mwanamke wako afe saa 8:32 mchana kwa muda wa huko duniani kwenu. Na kuona hapo na saa. Kwani ni saa ngapi?
Ni saa 8:37.
Du, amefariki dakika 5 zilizopita. Tumeshachelewa na mimi sina la kufanya. May her soul rest in peace.
Sasa.
Kitufe, halo.
Halo msela wangu, unasemaje?
Kitufe uko wapi?
Niko nyumbani, unasemaje?
Samahani, upo karibu na Halima hapo? Yaani Halima unamuona?
Halima namuona. Kuna nini kwani?
Sasa nisikilize kwa makini ndugu yangu, sawa? Nilikuwa nazungumza na Tanita hapa. Ameniambia kwamba Halima amefariki. Nachotaka mimi umwangalie Halima unithibitishie kama kweli amefariki. Ndugu yangu, naomba usikate simu. Angalie kwanza.
Msela wangu, ndiyo Halima amefariki.
Naona mzimu, naona mtu. Vipi tena? Ulitoka hapa kwa makogo, unang'ang'ania ndoa. Umeondoka kwa jeuri. Haya, nini kimekurudisha?
Baba, mtu ndo kwanza umefika, hata kukusalimia sijakusalimia bado, unaanza kunitupia vijembe. Shikamoo.
Marahaba. Vipi? Mbona haraka? Naona mtu anipigia simu nyingi. Ngwingwili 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 nini? Mimi na kazi zangu huko nyingi. Unaniharibia ratiba yangu ya kulima, ratiba yangu ya mifugo. Haya, niambie.
Baba, Yaani sasa hivi mimi ndo naamini maneno yako uliokuwa ukiniambia. Kweli baba Kasi amelogwa. Vitu ambavyo ananifanyia inadhihirisha wazi kabisa amelogwa baba Kasi. Kwa sababu sasa hivi ananichukia, hataki hata kuniona. Yaani ananiona mimi kama kinyesi. Utafikiri mwanzoni hatukuwa na upendo na kama vile hatujazaa mtoto. Sijui ni kwa sababu gani. Nimekaa nikajitafakari, nikaona ngoja nije nikwambie baba yangu ili nione jinsi gani unaweza kunisaidia. Sasa hivi naungana na wewe. Naona kabisa baba Kasi atakuwa amerogwa. Sio bure baba. Kwa sababu vitu ambavyo anavifanya si kawaida. Yaani kama kuna kitu atakuwa ametupiwa ili anichukie. Yaani hanipendi baba Kasi, hataki hata kuniona. Nimejitahidi kumvumilia baba, labda atakaa sawa, lakini wapi, nimeshindwa. Naomba unisaidie babangu.
Sikia Dori, mimi hayo yote niliyajua mapema tu, nikakueleza, hukunisikia. Wahenga walisema mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi, na Idi ndio imefika sasa. Mume wako ametwishwa mzigo mkubwa, mzigo mzito. Ndio maana kwa huruma yangu nikakuita nikakueleza bayana kabisa, nikidhani kwamba naongea na mwanangu basi atanisikiliza, sababu watoto wote imani yao ipo kwa mzazi. Lakini ulikataa kata kata, ukaiona ndoa ya thamani. Ila ukae ukitambua yule mwanamke pale nyumbani kwenu, yani yule hawara wa mume wako, amekuja kwa lengo moja tu, anatafuta document.
Dokumenti. Dokumenti gani hiyo baba?
Enjoy. Enjoy baba.
Yaani Mariam, kusema kweli umenisurprise. Yaani siamini kama ungefikiria kunitoa out. Yaani najua sijawahi kufanyiwa hivi na mwanamke yeyote. Kwa hiyo yani kusema kweli nafurahi sana.
Yaani hichi kidogo. Yaani nitakufanyia makubwa zaidi ya hayo. Tena mimi nikishampenda mwanaume. Hey, mbona utaenjoy? Yaani nitakufanyia vitu ambavyo hujawahi kufanyiwa na mwanamke yeyote.
Yaani
Alafu baby, jua kuna kitu nimewaza, nimefikiria, nikasema hapana, ngoja tu nje nikwambie. Unakumbuka ulinipeleka kwenye vile viwanja vyako vya urithi vile? Ehe. Ukanionyesha, ukaniambia hati unazo wewe. Sasa nikawaza, kwa jinsi ninavyojua yule mwanamke wako alivyo kichefuchefu na hati iko mle. Yaani lazima tu atakuja kukupiga na kitu kizito. Kwa hiyo nikaona kwa vile mimi ndo mwanamke wako ulionichagua, unanipenda, ili hati zako na viwanja vyako viwe sehemu salama, bora mimi unikabidhi zile hati. Maana naona kabisa pale sio sehemu salama kabisa. Yule mwanamke kabadilika, utakuja kulia, atakutapeli. Kwa hiyo kwa vile mimi nakupenda, zikiwa kwangu ziko sehemu salama.
Nimejaribu sana kuangalia, sijagundua ni dokumenti gani, ila ni kitu kama makaratasi hivi, na kama nilivyokuambia, hayo makaratasi yanaonekana ni ya thamani sana, na amepania kuyapata kwa kutumia mbinu yoyote ile, na ndio maana kadiriki hata kutaka kukuua, ili pasiwe na ugumu wa yeye kuyapata ile makaratasi. Lakini pia nikiangalia kwenye kiganja changu hapa, naona kama siku ya leo lazima ayapate.
Mariam, yaani hapa ndo nimekuja kugundua kwamba kumbe kila mtu unanifikiria mimi na unaniwazia mema tu. Ila sasa kama unavyojua, mmeo hapa zipo. Yaani nina akili. Hizo hati zipo mle ndani kweli, lakini ipozificha hata afanye vipi hawezi kuziona. Yaani nimezificha mbali sana. Kwa Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi, nitakaa nazo mimi na hazitodhurika wala hata.
Adeli unanichekesha ujue wewe. Nikwambie kitu, ile nyumba ni ndogo sana kwa mwanamke, kwa sababu usafi anafanya yeye, vitu anapanga yeye, na hiyo sehemu ulioificha wapi? Umeichimbia chini. Yule mwanamke ni mjanja. Alafu nikwambie kuna siku nimemuona anahangaika mle ndani, alivyoniona mimi akashtuka. Nikasema mwanamume wangu aliniambia kuna hati humu ndani. Sio anaitafuta kweli huyu? Nikasema hapana, mpaka nje nimwambie. Na ndio maana nimekuja kukuambia leo, yule mwanamke anaitafuta. Na kama hajaiona sijui. Na ndio maana amebadilika sana. Mimi na wasiwasi yule kashaiona. Nataka kuichukua akupige na kitu kizito. Na akiondoka yule, utashangaa ile nyumba anaiuza. Na viwanja vyote anaviuza. Haya, unafikiri wewe utaenda wapi? Na ndio maana nakwambia nipatie mimi, zikiwa kwangu zitakuwa mikono salama. Kwa sababu wewe ni mwanamume wangu wa permanent. Yaani wewe ndio mume wangu. Alafu kitu kingine ambacho hujui, ukinipatia hizo hati nitakupa zawadi. Bonge ya zawadi ambayo ilikuwa kwenye ndoto zako.
Zawadi gani hiyo?
Nitakuzalia mtoto.
Bali ya bwana, hadi unajua jinsi ya kunikosha wewe. Yaani uliponiambia hilo swala, yani kwa kweli hata moyo wangu umepasuka yani. Yaani ndoto yangu ilikuwa ni kuzaa na wewe kweli yani. Kwa hiyo bali mtanizalia mtoto mweupe mweupe, bonge kama wewe. Umenimaliza. Twende nikakupe hati. Ndio nikakupatie zote. Umewalipa?
Tayari.
Baba, nachanganyikiwa. Maana inavyoonekana hayo makaratasi yatakuwa na umuhimu sana, aidha kwangu au kwa baba Kathe. Na ndio maana huyu mwanamke anang'ang'ania, anatafuta sana, na mimi nilikuwa nishaanza kumshtukia, sababu mle ndani mara kaingia huku katokea huku, simuelewi elewi. Baba, fanya jambo, jitahidi baba, fanya kadiri ya uwezo wako, huyu mwanamke asiweze kuyakamata hayo makaratasi, na sitokusumbua chochote baba, ukinisaidia hili. Sitokusumbua baba kwa chochote. Naomba unisaidie baba, tafadhali, niko chini ya miguu yako.
Tembea kwa umakini usianguke.
Sawa.
Au nikubebe?
Bwana.
Nikubebe bwana mgongoni.
Hapana, sikia. Si unanipenda? Nataka nikwambie kitu. Utakachonifanyia. Kimbia mpaka pale. Nione kama kweli unanipenda, kama unajua kukimbia.
Nikimbia hadi pale kwenye ile nyumba.
Ile nyumba nyeupe pale.
Alafu wewe unakuja kwa nyuma mdogo mdogo. Haya, hiyo nafikiri shida hiyo. Nakimbia.
1 3 go.
2
Nakupenda. Halo. Dili limeshatiki tayari. Ndo anaenda sasa hivi kunipa hati hiyo. Fanyeni mpango, mtafute mteja leo hii apatikane.
Wale wanaongea na simu. Hawa wanataka kunifanyia surprise nyingine nini? Naweza kuta anataka kuninunulia gari huyo.
Sasa nisikilize. Unajua kabisa kiwanja kipo barabarani. Na bei ya chini kabisa kwenye vile viwanja ni milioni 88, milioni 100. Sasa mimi sitaki kabisa hela nyingi, hata akija huyo mteja akaniambia milioni 50, mimi sawa tu. Ya kwangu 30, ya kwenu 20. Hata mkiuza milioni 100, mimi ya kwangu ni 30 tu basi. Mimi nataka nichukue hiyo hela niende zangu kijijini nikajifiche, yani sitaki kabisa mtu yote anione. Fanyeni haraka. Mimi nakuja sasa hivi na hiyo hati. Yaani dakika 5 nyingi, yani kashaingia. Oya baadaye ujue nitashtukiwa ujue.
Vipi kaka? Unanikumbuka? Mimi ndo yule bodaboda niliyopeleka hospitali siku ile. Mlikuwa na mgonjwa wenu na wewe na jamaa yako yule. Ila sema tukakuta imefungwa.
Oh, nimekukumbuka. Niambie.
Safi. Unajua nimepita njia ile muda mrefu tu, nimekuona umekaa hapa. Nimeenda kule kwa jamaa zangu tumepiga story karibia lisaa zima. Sasa narudi na kuona bado umekaa hapa. Vipi? Kwema huko? Maana inaonekana huko sawa kabisa.
Hapana kaka, sio kwema.
Kama unakumbuka ile siku tulipeleka kule hospitali, mimi pamoja na yule ndugu yangu na yule dada mgonjwa. Yule dada amefariki bana.
Du, I say. Kaka, unajua hata siamini. Yule sister amefariki na ule ubonge wake wote, maskini wa Mungu. Ai, hii hali zinameza brother. Poleni sana jamaa zangu. Ehe, vipi? Madaktari walisema alikuwa anasumbuliwa na nini?
Hata tujui. Kwa sababu amefia tu pale nyumbani. Baada ya kumtoa kule hospitali siku ile hatukumpeleka tena hospitali nyingine. Kwa hata hatujui yani shida ilikuwa nini.
Kumbe hata hospitali hamjampeleka. Ila kaka, sikia nikwambie kitu. Pale kulikuwa na tatizo. Kwa sababu siku ile niliowapeleka hospitali na tukakuta imefungwa na ikaonekana haijafanya kazi kwa muda mrefu. Mimi kesho yake nilirudi mitaa ya kule hivi. Nikakuta hospitali imefunguliwa na shughuli zinaendelea kama kawaida. Nikaona hata ngoja nikaulize. Nikaenda nikauliza, mbona jana mlikuwa mjafungua? Walibaki wakinishangaa kaka. Yaani kwa minajili hiyo inaonekana pale hospitali tulipoenda sisi kuna kamchezo tulichezewa. Maana wao inaonekana walikuwa wamefungua, ila sisi ndo tukaona kama hospitali ilikuwa haifanyi kazi. Kaka, kifo cha huyo sister sio cha kawaida. Kuna kamchezo kanaendelea. Tena kamchezo ka kichawi.
Hilo sisi tulikuwa tunalijua. Tunajua kabisa kama ugonjwa wa Halima ulikuwa unatokana na ushirikina. Na mtu ambaye amemfanyia haya mambo sisi tulikuwa tunamjua. Yaani aliyemloga tulikuwa tunamfahamu vizuri. Lakini sasa kaka, changamoto inakuja kwamba aliyekuwa amemloga na aliyemuua ni watu wawili tofauti. Na ndio maana kama unakumbuka pale hospitali niliwaambieni haraka haraka kwamba tuondokeni tu baada ya kuona yale mauzauza. Lakini sasa ndio hivyo, ashafariki. Sisi hatuna hata cha kufanya ndugu yangu.
Hamna cha kufanya kivipi? Msikubali, msikubali kaka. Sikia nikwambie kitu. Mimi usinione mdogo hivi. Nishapitia mambo mengi. Haswa haya mambo ya kuchezewa chezewa haya. Kwa hiyo unaelewa vizuri. Msikate tamaa. Mimi naweza kuwasaidia. Kuna jamaa yangu mmoja hivi anaielewa sana hii michezo na ana uwezo wa kufufua watu waliokufa pasipo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yaani namaanisha waroho wao wa kishirikina. Kwa hiyo mimi naweza nikaongea naye na akawasaidia.
Wewe mshangazi wewe. Umefuata nini hapa?
Mbona sikuelewi?
Uelewi nini? Mungu wangu. Umenifuata nini nyumbani kwangu? Nisikilize. Usiniharibie familia yangu. Mimi na wewe tulishaachana. Wewe sio mtu. Wewe ni jambazi. Na niliamua kuachana na wewe rasmi siku ambayo niligundua kwamba unataka ushirikiane na majambazi wenzio kuuza kiwanja changu cha urithi. Ndio siku ambayo niliamua kwamba tunaachana. Sasa ni kitu gani kimekuleta hapa?
Adeli, si tumeelewana kabisa jamani, unaenda kunipa hizo dokumenti, twende basi.
Mke wangu. Mi simjui huyu. Na sielewi kinachoendelea hapa.
Wewe umefanya nini? Nakuuliza umefanya nini mpaka najitambua? Kibaya zaidi anakuita mke wangu. Ha!
Mungu wangu, nimekwisha.
Bakase, namshukuru Mungu sasa hivi umepona mme wangu. Yaani mwanzoni sijui ulikuwaje. Ulikuwa unanichukia mimi na mwanao Kase. Ulikuwa hutaki hata kutuona, yaani ulikuwa unatuona sisi kama takataka. Yaani naamini kabisa yule mwanamke Bakase alikuwa amekuroga. Kwa sababu ulikuwa huambiwi chochote kuhusu yeye. Yaani ulikuwa unamuona yeye ndo yeye. Kila kitu ulikuwa unamsikiliza. Alikuwa anakupelekesha. Jamani. Yaani namshukuru Mungu sasa hivi kupitia baba umepona. Na imani sasa hivi kila kitu kitakaa sawa. Yaani sijui alikuwa amekupiga kipapai. Unajua Bakase ulikuwa kama taira. Yaani akikwambia hiki unakimbia, nenda huku unakimbia. Yaani ulikuwa unamsikiliza, unamnyenyekea. Na imani sasa hivi Bakase tutaishi vizuri kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo. Yaani nimefurahi sana kwa kweli, sijui hata nisemeje.
Ya, ni kweli nimepona. Alafu umemzungumzia Kathe. Yuko wapi?
Kasi ameenda shule. Hata hivyo saizi ndo mida yake ya kurudi. Atakuwa anarudi.
Hivi nikuulize kitu, maana umesema kwamba baba yako ndo kanisaidia hadi nimepona. Unaweza ukaniambia amefanya fanyeje?
Hata anajua basi Bakase, mimi hata sijui. Nilivyoona migogoro haiishi kwenye nyumba yetu, nikaona nikamshirikishe baba. Nimemwambia baba, basi nilivyomwambia ndo tumekuja naye mpaka hapa. Tena huwezi kuamini Bakase, tumekuja kwa kupaa. Tulivyokuwa tunaelea angani, yaani sijui, yani nilikuwa naona kama sijui tuko wapi. Basi tumefika zetu hadi hapo mlangoni getini, nikaona baba anachukua dawa zake anaweka pale getini. Na akasema kwamba ukivuka tu pale getini alipoweka dawa zake unapona. Na kweli ulivyovuka tu pale ukapona. Yaani ukiniuliza amefanyaje fanyaje Bakase, mimi hata sijui. Sinajua wale ni wazee wa zamani. Babangu ni mtundu mtundu sana yule. Yaani sijui hata amefanyaje fanyaje. Atakuwa ametumia tu ujanja ujanja wake ndio hivyo amepona. Yaani kusema kweli nina furaha sana Bakase.
Kitufe, samahani kwa kuita huku jamaa wangu. Vipi? Kinaendelea nini hapo nyumbani? Ushawapa nani na nani taarifa? Na vipi mamake ushamwambia chochote?
Sila wangu, yaani sijamwambia mtu yeyote. Yaani jambo hili nimeficha, nimefanya iwe siri. Sijamwambia mtu yeyote kuhusu kifo cha Halima. Anejua jambo hili au swala hili mimi na Sheni wewe nyumbani pale, na wewe ulionipigia simu ndo nikakupa taarifa kwamba Halima anifariki. Hata mama yake sijamwambia na sitaki kabisa ajue.
Safi sana Kitufe. Nimefurahi kusikia hivyo. Hii ni taarifa njema sana kwangu na kwako pia. Namaanisha kwetu sote. Kitufe, iko hivi. Nimefurahi sana sana kujua kwamba watu walio wengi hawajajua kuhusiana na kifo cha Halima. Basi hapa nilipo na taarifa njema. Tuna uwezo wa kumrudisha Halima duniani.
Najua hujanielewa kutokana na hiki ninachokuambia ni kitu cha ajabu sana. Lakini iko hivi, nimepata mtaalamu. Na huyo mtaalamu ni hatari sana. Yaani yeye ana uwezo wa kurudisha watu ambao wameuawa kishirikina. Na kama unavyojua mazingira yaliyotokea kwa Halima ni mtu ambaye kauawa kishirikina. Sawa, kwa mimi sijataka kuchelewesha mambo baada ya kupata huyo mtaalamu. Nikaa nimempiga kabisa moja kwa moja na bajaji ili aje twende pale nyumbani, unipe mwili wa Halima nimpelekee mtaalamu akafanye jambo. Ila na kuhakikishia na alivyoniambia yeye kwa maneno yake, kesho tutarudi na Halima akiwa mzima kabisa na akiwa anatembea kwa miguu yake miwili. Yaani ugonjwa wake wote, hata ule uchizi uchizi aliokuwa nao wote utakuwa umeondoka. Twende nyumbani haraka ukanipe mwili wa Halima ili akafufuliwe.
Wewe jamaa, nikokotee mama. Yaani kutandike hapa hapa. Nitakufurumua.
Kwa hiyo kwa kifupi, unataka kuniambia kwamba nimeoa kwenye familia ya wachawi?
Mchawi? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mpigie simu baba yako kabla hajafika mbali. Nina mazungumzo naye.
Efu wewe umeona wapi mtu anafariki alafu anafufuliwa? Eh? Halima amekuwa Bwana Yesu yule. Nakuuliza wewe, amekuwa Bwana Yesu yule kwamba amefariki alafu afufuliwe? Nisikilize nikwambie kitu msee. Maana wewe unapenda kujisema sema data. Eh? Kujielekeza elekeza vitu visivyoeleweka. Unajua wewe ndio ulioniponza. Nilikuwa nakusikiliza kila kitu unachonielekeza. Eh? Unanielekeza vitu, hamna mtulisa mtu, unamuelekeza na kusikiliza. Yaani kama una akili timamu, alafu vitu vinazidi kuwa vingi visivyokuwa na maana mpaka ametokea matatizo nyumbani pa. Tena sasa hivi amekuwa matatizo ya msiba kwa sababu yako wewe. Eh? Alafu wewe nyumbani pale, sio kwamba wewe upo kwenye familia yetu sisi. Yaani wewe ni rafiki wa Halima tu basi. Na nilivyokutafuta wewe unisaidie swala lile au matatizo yale, sio kwamba wewe ni ndugu yetu sisi. Wewe ni rafiki tu wa nyumbani pale. Sasa usijimilikise vitu visivyokuwepo. Eh? Haya, leo unakuja hapa na jambo lingine, twende tukaganga. Eh? Tukamfufue Halima. Wewe unachekesha hivi. Umekumwona nani anafufuliwa? Dunia hii ulimwengu anafufuliwa na kama sikudanganya na watu. Na kingine, usije ukamwambia mtu yeyote yule kwamba Halima anifariki. Tuache na mambo yetu sasa. Hatukutaki kabisa usagale nyumbani pa. Yaani usije. Sasa wewe njoo uone kitachokukuta. Usije nyumbani pa. Ninavyokuambia. Usije kabisa. Ukome na ukomae. Usilete matatizo eti kusema mambo ya kufufua fufua. Kafufue ndugu zako. Maana wewe usije kusema kwamba hakuna ndugu yako hajafariki. Wanifariki kibao kwenu. Ukafufue ndugu zako watembee. Wawe ngangari. Umwache Halima. Halima nifariki, umwache apumzike. Hatutaki kabisa matatizo na wewe tena.
Lakini Kitufe.
Kwenda zako bwana. Yaani unakuwa mtu una akili kila siku unajifanya unatuletea matatizo tu nyumbani.
Huyu jamaa vipi huyu? Mbona kama simuelewi? Hivi yani kwa majibu anayojibu hapa kweli kama kuna kitu hapa ananificha.
Fuatisha hiki nilichokuambia. Hatupaswi kumuamini mtu yeyote isipokuwa mama yake na huyu ndiye tunapaswa kumwamini.
Kijana, wanasema usikatae wito, kataa neno. Safari nilikuwa nimeshaianza kwenda nyumbani kwangu na nilifika mbali sana. Hata lile bonde ambalo lipo karibu na huku kwenu nishashuka nikapandisha, lakini nikasikia simu napigiwa. Natoka wapi? Natoka kwa mwanangu.
Ambia mzee, kama hujafika mbali rudi nyumbani. Mume wangu ana mazungumzo na wewe. Nami nimerudi mpaka hapa. Kwa maana gani? Kwa maana una mazungumzo. Lakini nimefika hapo umesimama tu, wakati utakiwa ukae chini tuzungumze.
Ni kweli mzee, nimekuita. Na kuhusu swala la kukaa sidhani kama lina umuhimu, kwa sababu nadhani hata hapa niliposimama unanisikia vizuri tu. Kuna jambo moja limefanya nikuite, kwa sababu nimekuwa nikijiuliza katika kichwa changu baada ya hilo jambo kutendeka, nikawa sipati jibu. Nikaona nisibaki na dukuduku moyoni. Ndio nikamwamuru mtoto wako akupigie uje hapa ili tuweze kuzungumza. Labda nisipoteze muda. Mwanao kaniambia kwamba mimi nilikuwa nimerogwa, yaani nimewekewa uchawi. Akakuita wewe, sijui ukafanya fanyeje hadi ukaniondolea huo uchawi. Baada ya kuambiwa hivyo, basi nikawa najiuliza umefanya fanyeje mpaka kunifanikisha hili, kwa sababu nakujua sio mchungaji, sio padri wala sio shehe, na sijawahi kukuona au kukusikia ukiwa muumini wa imani yoyote ile. Swali langu ni hili hapa mzee, kama wewe hauna hata mojawapo ya vigezo nilivyovitaja, umewezaje kulifanikisha hili? Yaani umewezaje kuutoa uchawi? Ina maana na wewe ni mchawi, si ndio?
Jibu ni kwamba siwezi kusema kama mimi ni mchawi au sio mchawi, kwa sababu sijawahi kutumia vibaya.
Hujawahi kutumia kwa ubaya. Labda nikuulize swali moja mzee, kama wewe ungelikuwa ni mimi au kama mimi ningekuwa kijana wako wa kumzaa, ungekubali niendelee na ndoa ya binti kutoka kwenye familia ya wachawi?
Unamaanisha nini? Yaani wewe umeniita hapa kuja kunidhihaki au? Sasa mimi nilijua unaniita labda kuja kunishukuru kwa kile nilichokifanya, kwa sababu ulikuwa kwenye majanga makubwa, umetekwa ufahamu, umetekwa akili, lakini nakuja unaanza kuniambia vitu ambavyo sikuvitarajia hata kidogo. Wewe ndio wa kuniweka mimi kitimoto? Unanidhihaki?
Mimi sijakudhihaki mzee, na hakuna sehemu yoyote ambayo nimekudhihaki. Siku zote hoja hujibiwa kwa hoja. Nimekuuliza maswali umeshindwa kuyajibu.
Maswali gani kipuuzi hayo? Huo ni upuuzi umeuliza. Kosa langu nini mimi? Kosa kukurudisha kwenye hali ya kawaida. Akili yako imerudi, umekuwa na maarifa sasa. Sasa umerudishiwa akili zako, unaanza kuongea mataputapu. Sikia kijana, kama unaona nilichokifanya ni kibaya, naweza kufanya zaidi hapo. Na maanisha anza kukurudishia mauchawi yako yote uliokuwa umewekewa. Uwezo huo unao mkubwa sana.
Nirudishie.
Kitufe, unataka kunifanya mimi mjinga, si ndio? Unaona mimi mpumbavu eh? Yaani hili nilijua tu. Hayo ulikuwa unaniambia kuna msiba, kuna msiba uko wapi hapa? Eh? Nimekuwa nikizunguka hizi siku tatu hapa. Toka umeniambia kwamba hapa nyumbani kuna msiba. Lakini hakuna mtu yoyote ninayemuona akitoka getini wala kuingia. Haya, nimeingia huko ndani.
Hakuna mtu yoyote, kuna mtu yoyote hapa? Ina maana ni msiba gani ambao unaweza kuendesha wewe peke yako? Wewe, mimi sio mjinga kama unavyonifikiria wewe. Na akili zangu timamu. Na ndio maana nimetaka niingie ndani nithibitishe sasa. Kama kungekuwa na msiba ulikuwa unasukuma nirudi nje, kuna nini? Mbona hutaki niingie ndani? Wewe, niambie ukweli. Nini kinaendelea kwa Halima?
Wewe Sela, kwa nini mbona kama sasa hivi unajisema sema data? Aya, nikupe taarifa ya msiba humu ndani. Wewe kuna ndugu yako. Eh? Wewe usijiseme data. Ulikuwa kama sada tu basi. Nimekuambia hivi, sitaki kukuona nyumbani hapa tena wala kusogelea geti. Ah, umekuja kufanya nini hapa? Na nikwambie masuala ya Halima ya sio ya msiba inakuhusu nini wewe?
Utaniambia Halima yuko wapi? Maana na uhakika 100% Halima hajafa. Ila kuna kitu unanificha. Nataka kujua Halima yuko wapi.
Wewe usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Sasa hivi toka nje.
Sitoki.
Wewe ni ale.
Nyinyi nini sasa hiki mnafanya?
Mzee wangu, mimi nimekuja tuweze kuzungumza mambo kadhaa. Kwanza kuhusiana na swala ambalo lilitokea kati yetu mimi na wewe juzi, lakini pia na mambo mengine kadha wa kadha. Kuhusu kilichotokea kati yetu, mimi tu naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa sababu kuna namna ambavyo nilikuwa na jazba, na sio kwamba sikuthamini kwa jinsi ambavyo ulipambana kuweza kuniponyesha, ila kitu ambacho nilikuwa najaribu kupinga pale ni njia ambayo uliitumia kuweza kuniponyesha. Ndio ilikuwa pointi yangu kubwa. Sema kwa namna nilivyoielezea nilionekana kama vile nafoka na kufokea, ndio maana akaanza kwa kukuomba radhi. Naomba unisamehe sana kwa hilo, na nikuahidi kwamba haitojirudia tena. Sasa hivi nimekaa nimetafakari, nikaona kabisa kwamba sikustahili kuongea na wewe kwa namna ile, kwa sababu wewe ni baba mkwe wangu. Naomba unisamehe kwa hilo. Lakini pia kitu kingine mzee, sasa hivi nimejifunza, nimeona kwamba kumbe nilikuwa nakosea. Nilikuwa nakosea kurukaruka nje ili hali nina mke wangu ndani. Hiki kilichotokea kimenifunza. Nimejifunza kwamba kumbe wazuri hawaishi, lakini pia sio kila mtu ambaye unakutana naye anakuwa na nia njema kwako. Ndio kitu ambacho nimejifunza. Kwa hiyo na kwa hilo mzee, kuna namna ambavyo nimekufanya ujisikie vibaya kwa namna moja au nyingine kutokana na hiyo tabia yangu. Nishamuomba msamaha pia na mke wangu. Naombeni mnisamehe, na naahidi kwamba haitojirudia tena. Nimejifunza. Lakini nasisitiza, mimi pale sikulenga kukushambulia wewe moja kwa moja kwa maneno, na wala sio kwamba sithamini mchango wako kwangu kama ambavyo nimesema hapo mwanzo, lakini kitu ambacho najaribu kupinga ni njia uliyoitumia kuweza kuniponyesha mimi, uchawi. Mimi kwa jinsi ambavyo najua kwa tamaduni zetu ni kwamba uchawi haukubaliki. Japo ulienda mbali zaidi ukaniambia kwamba wewe una uchawi sawa, lakini unautumia katika kufanya mambo mazuri. Lakini mzee, mimi nikwambie, uchawi kama haukubaliki haukubaliki tu. Yaani wewe unautumia katika kufanya mazuri, wewe unautumia katika kufanya mabaya, haukubaliki. Kuna njia nyingine ambazo zinaweza zikatumika kuweza kutatua matatizo tulionayo kwenye jamii, na sana sana ni njia za kiroho, kusali na kuswali. Hizo ndio njia ambazo tumekuwa tukizitumia siku zote kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu ndiye aweze kutusaidia na kutatulia matatizo yetu yote. Hivyo vitu vyako mimi naona sio vizuri na haileti picha nzuri kwa jamii, hasa kwa mtu kama mimi mkwe wako. Pale nitakaposikia labda wanakusema kwamba mkwe wangu yuko hivi na hivi, mimi binafsi naona kwamba sio kitu kizuri.
Ndo hayo tu mzee wangu.
Sila wangu, labda nikwambie tu kitu kimoja. Yaani mpenzi wako Tanita alisamilia kabisa kumuua Halima, yaani kumpoteza duniani kabisa moja kwa moja. Lakini kilichosaidia, nilimfuata shehe akaja mpaka nyumbani hapo akamwombea Halima dua. Na ndo dua ilinusuru uhai wake kama unavyomuona. Na kuhusu kusema Halima amefariki, huu ushauri alitoa shehe, na alifanya hivi kwa sababu apate muda wa kumwombea dua, yani wa kumpa kisomo cha siku 3 au 7 ili Halima akae sawa. Kwa sababu alisema Halima hapa mtaani ana maadui wengi sana. Sasa tukitangaza kusema Halima hajafariki, wataendelea kumsumbua na hata masuala ya dua yatakuwa mazito kweli, kumwombea Halima akae sawa. Na ndio maana tukafanya vile, tukaamua tubuni mbinu namna ile, ili mradi watu wote wajue kama Halima alifariki, ili sisi tuweke mambo sawa. Hakika sawa tu, kila mtu tu ataona. Hata kama akiuliza mbona Halima sema amefariki, itakuwa hata wahusiki na chochote, kwa sababu sisi ndo tunajua matatizo yalikuwa yanatuzunguka, na wewe ndio ulikuwa mwenga mkubwa kweli wa masuala kama haya. Tukisema leo tukwambie Halima yupo tu vizuri, alisimia tu, wewe lazima utakuja juu, utang'ang'ania vile vile mambo yako yale, tumpeleke kwa mganga, tumpeleke kwa mganga, ndio kitu ambacho mimi nilikuwa sitaki kabisa, maana tungempoteza moja kwa moja Halima. Na ndio maana tulifanya vile, sio kwa ubaya, ili dua ile kae sawa, tukamwomba Mwenyezi Mungu kweli Halima akawe sawa kabisa kama unavyomuona hivi. Hali yake imetengemaa na hata ugonjwa wake ule wa kichaa umepotea moja kwa moja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza nikushukuru sana Kitufe kwa sababu umefanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Mpaka namuona Halima kweli yupo sawa. Hongera sana. Nimejifunza jambo hapa kwamba hakika njia ya Mwenyezi Mungu ndio njia sahihi kuliko njia yoyote ile. Mimi nilikuwa nakurupuka, sikuwa natumia akili kwa kweli, nimeligundua hilo. Maana kutokana na hali ya kuwepo nayo Halima, kama ningetuliza akili na imani hata mambo yasingefika huko tulipofika sasa hivi. Mimi baada ya kuona tu karogwa na huyo rafiki yake sijui Flora, kutokana na huyo mwanamke nilikuwa nikikaa naye, nikaona kwamba ana kitu cha ajabu, nikaamini kwamba angetusaidia na kumkimbilia. Kumbe mwisho wa siku nilikuwa naongeza tatizo badala ya kutatua hilo tatizo lake Halima. Kwa niseme tu kwamba samahani sana. Samahani sana wewe Kitufe, pia nimuombe samahani sana Halima kutokana na kwamba sikufanya maamuzi yaliyo sahihi. Unajua ndugu yangu Kitufe, Shehe alikuwa sahihi sana. Kwa dunia ya sasa sio kila mtu anapaswa kumwamini. Ila yote kwa yote tuseme tu Mungu wetu ni mkubwa. Maana pamoja na yote aliyopitia Halima, sasa hivi yupo sawa. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu sana kwa kweli. Chingine rafiki yangu Kitufe, nilikuwa nakuomba kidogo unipishe niweze kuzungumza na Halima. Samahani lakini.
Basi sawa msela wangu, mimi niko ndani kidogo basi.
Mimi nashukuru kwa sababu umefanya hatua nzuri, hatua ya kutengeneza na mimi kuomba samahani. Umejua kosa lako, sio na kupongeza sana katika hilo. Pongezi nyingi sana. Na ingawa ni vigumu kufanya maamuzi kama hayo, lakini mtu akifanya lazima apongezwe, sababu ni nzito. Wengi wanakukosea, lakini ni vigumu kugundua kwamba amefanya makosa. Lakini pia swala ulilosema la kuhusu uchawi, kweli uchawi ni mbaya, hata mimi najua ni mbaya.
Lakini mimi niligundua ni mchawi tu. Sijui kama nilipata tu nikiwa tumboni, sijui nilivyozaliwa, nikajuta tu naishi kwenye uchawi. Sijawahi kuishi maisha ya kawaida. Na nimefanya jitihada nyingi sana nitoke, lakini nilishindwa. Na ndipo nilipoamua sasa kuutumia huo uchawi kuwasaidia watu. Na nimesaidia watu wengi sana, hata idadi yake siwezi kukumbuka. Lakini bado uchawi ni mbaya. Hata kama ungefanya msaada kwa namna gani, bado uchawi ni mbaya. Sasa nilikaa na mwanangu Dori, mke wako. Mama Dori, sasa mwanangu ni mkubwa, tunaweza tukashare mawazo. Akaniuliza kuhusu nini baba, nikamwambia mimi bwana, ingawa wewe kwa ujue, lakini leo inabidi nikwambie mimi ni mchawi. Ila nataka nitoke. Sijui mwanangu unanishauri nini? Akasema baba, mbona hilo rahisi tu. Ni kanisani. Twende kanisani pale kushirikisha wachungaji, wanatoa uchawi na utakuwa mtu wa kawaida ambaye nguvu za giza kwako tena hakuna. Kwa ndio tukashauriana kwamba nianze kwenda kule kwa wachungaji, na si hivyo tu, wakishaniondolea uchawi ule na nitajiunga nao, nitafanya ibada pale, ina maana nitakuwa nimeokoka. Na nafikiri nikifanya hivyo shida itakuwa imekwisha kabisa. Sasa turudi kwenye swala lako. Kijana wangu, nikwambie kitu kimoja. Kwa maisha ambayo ulikuwa unaenda nayo, ambayo nimekuwa nikikushauri mara kwa mara, lakini hukunisikiliza. Leo narudia tena. Habari ya kuchanganya changanya wanawake si nzuri. Kuna wanawake wengine wanakuja kwenye maisha yako kwa nia mbaya ya kuchuma, kuja kukuzorotesha, kumaliza kabisa kiuchumi. Ikiwezekana au kishindikana katika hilo analolifanya, yuko tayari hata kuua ili lengo lake litimie. Hasa huyu mwanamke ambaye nilikuwa nakunya mara ya mwisho alikuwa na nia mbaya. Bahati nzuri tumekuja kugundua wakati wa mwishoni na hakufanikiwa. Lakini pia wapo wengine wana magonjwa. Unaporukaruka vile unakuwa ndo unayatafuta magonjwa yalipo. Tulia, kwa sababu unaweza kusema naruka hapa naenda pale, kumbe ndo unaruka sehemu nzuri unaenda sehemu mbaya. Lakini madamu ili swala tumeliongea leo na kuna kitu tumekigundua, mimi nakupongeza sana, umefanya maamuzi mazuri. Vinginevyo wanawake hao wangekupoteza, ungepotea kabisa kwenye ramani ya maisha. Kwa mimi na kila sababu ya kupongeza, uendelee na moyo huo, ikiwezekana uzidishe zaidi, uwe mwanaume imara. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mwanaume ni nguzo. Sasa nguzo inatakiwa iwe imara ili usimamishe familia yako iwe imara. Kila la heri, maisha marefu wewe na mkeo.
Mimi naitwa Flora, ni mteja wake wa kudumu na mganga Kiparangoto. Kuna kipindi nimekuja pale, nilikuja kumloga mtu. Sasa kuna ilizi ambayo alinipatia, yaani nashangaa inatoa moshi toka jana, inatoa moshi mweusi, sijui hata nafanyaje.
Najua ushaambiwa mbaya wako ni nani. Ni rafiki yako Flora. Na Flora huyo huyo ndio yeye alikuwa chanzo cha mimi na wewe kuachana kipindi kile, kutokana na maneno aliyokuwa akikuletea. Kwa hili alilofanya ni dhahiri shahiri ya kuwa hapendi kukuona kabisa ukiwa na furaha.
Na ndio maana hata kipindi kile alikuwa akikuletea hayo maneno, kutokana na wewe ni rafiki yako wa karibu ukamwamini. Kusema kweli Halima, niliumia sana ulipochukua maamuzi ya kuachana na mimi, na ndio maana nilikufuata mara kadhaa kwa kipindi hiko kukuomba msamaha, lakini wewe hukutaka kunisikiliza kwa lolote lile. Basi nikawa nimekuacha endelea na maisha yako. Katika kutapatapa kwangu nikajikuta nimeangukia kwenye penzi la Tanita. Nikiwa katika mikono ya Tanita, baada ya siku mbili tu nikajua kumbe Tanita hakuwa binadamu wa kawaida kama sisi, alikuwa ni jini. Halima, sikuwa na chaguo kwa kipindi hiko, kutokana na hali niliyokuwepo nayo, kutokana na tamaa zangu mwenyewe na maumivu ambayo nilikuwa nayapitia juu yako. Niliendelea naye tu hivyo hivyo, huku nikitambua dhahiri shahiri ya kuwa yeye ni jini. Nikawa nafurahia maisha ambayo alikuwa akinipatia, maana alinipatia nyumba na alikuwa akinisaidia kula, ila alikuwa na wivu sana Tanita, wivu sana. Hakutaka mimi nivae nipendeze ili nionekane mtaani na ng'aa, kwa sababu sijui aliamini kwamba nikishavaa nikapendeza wadada watanipenda, nitamsaliti. Wivu wako umepelekea mpaka kukufanyia hicho alichokufanyia wewe. Ila Halima, kusema kweli, mimi bado nakukumbuka sana. Yaani kiufupi, bado nakupenda sana Halima. Naomba turudiane tafadhali.
Ina maana huo moshi mweusi unatoka kwenye hiki kimdoli ndio nilikuwa nimemloga Halima. Na inawezekanaje Halima amepona? Alafu anasema nikichelewa utanudia mimi. Hapana, haiwezekani. Huyo anapelekea kidude chao.
Turudiane? Hako mimi sitaki bana. Kwanza mwenzako mambo mimi sasa hivi nimeacha kabisa. Na pia Tanita akirudi, je, unadhani itakuwaje sasa?
Ah, Halima, wala usiwaze kuhusiana na Tanita, hawezi kurudi tena, maana anaamini yeye tayari kashakuua, hivyo kashakimbia hapa duniani. Hebu kubaliana kurudiana na mimi, na kuahidi kwa kipindi hiki, yani penzi letu litakuwa zaidi ya mwanzo. Nitakupenda sana, nitakuonyesha mapenzi ambayo huko mwanzo sikuwahi kuonyesha kwako. Yani nitajitahidi kukufanya uwe mwenye furaha siku zote, maana nilikuwa nikifurahia zaidi na kuliona tabasamu lako kwa kipindi ambacho nililikosa. Kiukweli sikuwa sawa mamangu. Naomba usinikatili, kubali kuwa na mimi tena. Nitafanya kazi kwa bidii sana, na kwa sasa tutabadili hata mfumo wetu wa maisha. Tutamshirikisha Mwenyezi Mungu zaidi kwenye kila jambo. Kiufupi tutakuwa tunafanya ibada ili Mwenyezi Mungu atujalie hata katika kazi zangu ambazo tutakuwa nazifanya, ili tufikie malengo. Tusiishi tu kama wapenzi, yani tufikie mpaka kwenye hatua ya ndoa. Kwa sasa kiukweli sitofanya naye baya lolote mpaka tuwe mke na mume. Naomba nikubalie tafadhali. Nakupenda Halima.
Aku bana, mimi sitaki, mwenzako naogopa.
Ah, Halima, usiogope bana.
Unakuja wapi sasa huko?
Yeah, special for you, baby.
Naogopa.
Paris on the mix.
Baby, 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 I'm calling you, I'm calling you. Mikoko sijiwezi, wezi, wezi, kama mtoto kwa mama, ya kwa mama. Walikuja wangapi, leo wako wapi? Ona tunavyopendana, wallahi tunaendana. Kiwa na wewe na vimba nalinga kama mapacha tunavyoendana.
Alo shangazi, ni kweli Flora kawa kichaa. Hapa tunapozungumza amelala jalalani, jalala Msimbazi. Unakuja? Haya, mimi nakusubiria hapa jalalani.